Askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Kusini Mashariki Dr. Lucas Mbedule amewaomba msamaha washarika wa kanisa kuu la Mtwara juu ya tuhuma ambazo amekuwa akituhumiwa ili wasiliumize kanisa hilo. Baadhi ya waumini wa kanisa hilo wamekuwa na mgogoro na kumpinga askofu huyo kwa takribani miaka miwili, hali iliyowalazimu kumwomba askofu mkuu wa KKKT Dr. Fredrick Shoo kwenda kuzungumza nao.
Nimewakosea mengi, siwezi kuhesabu kabisa. Mimi ni mwenye dhambi kabisa kabisa, si stahili kabisa kabisa. Naomba mnisamehe. Kwa unyenyekevu mkubwa kabisa, naomba mnisamehe, tusilitese kanisa. Kuna jambo njoo niambie, hakuna ambaye nimemkataza, awe mzee wa kanisa, awe mchungaji wale pale, awe yote, awe hata halmashauri, hakuna ambaye nimemfungia mlango. Kama hujasikia jibu langu, kuja niambie, nitakujibu. Moyo wangu uko tofauti na sura yangu. Naomba nirudie tena, tofauti ndogo za sisi za kibinadamu, sisi sio malaika, zisitufanye tulitese kanisa, wala zisitufanye tuliingize kanisa kwenye.
Kabla ya kuomba msamaha, msaidizi wa askofu Mchungaji Yeriko Ngwema alimuita mmoja wa waumini wenye ushawishi na kumtaka azungumze, ambapo alimshauri baba askofu kuitisha meza ya majadiliano.
Unajua kwenye kanisa kuna mambo mengi, ubatilifu wa hela wengine wanasema, lakini yale yote yalikuwa hayajakaa sawa. Kwa hiyo ilikwenda ile mpaka ikawa wanamtaka mkuu wa kanisa Dr. Shoo aje kwa ajili ya huo mgogoro, lakini mpaka leo hajaweza kufika. Leo hatimaye mzee baba askofu mwenyewe ameweza kuja kuomba huo msamaha. Kwa hiyo tunashukuru.
Awali akihubiri neno, mkuu wa jimbo la KKKT Pwani Mchungaji Zakaria Lyakunge amesisitiza kuidumisha amani kwa kanisa na taifa kwa ujumla.
Amani ni kitu cha thamani mno. Amani ni uzima wetu. Amani ni baraka zetu. Kwenye ndoa zetu, kama hakuna amani, hakuna furaha ya ndoa. Kwenye kazi zetu, kama hakuna amani, hatutaiona amani, furaha ya kazi. Kwenye ajira huko, kwenye taasisi, kwenye jamii tunakaa, kama hakuna amani, hakuna chochote tutakachoweza kufanya. Tukitaka baraka na mafanikio katika maisha yetu, tumng'ang'anie huyu Yesu ambaye ametuachia amani.
Ikumbukwe Agasti 28 mwaka 2016, baadhi ya waumini wa kanisa hilo na wazee wa kanisa waliingia katika ibada wakiwa na mabango yaliyokuwa na jumbe mbalimbali za kumpinga askofu kwa tuhuma za kukiuka katiba, unyanyasaji wa watumishi na ubadhirifu wa fedha za usharika na dayosisi ya umoja wa wazee kutoa tamko la kumwomba mkuu wa kanisa kufanyika kwa uchunguzi.